Ndugu zangu waandishi wa habari na katibu mtendaji, najua hili eneo la mikopo limewavutia wengi na wengi wanapenda kulisikia. Na tumesikia hapa sijui nyonya damu, sijui kausha damu, sijui mikopo umiza na nini. Nataka niseme kitu kimoja, Watanzania tuwe makini. Serikali imeweka taasisi mbalimbali mpaka ngazi ya chini kabisa huko wilayani huko ziko taasisi za serikali, kuna ofisi za serikali kwenye ngazi za kata, wako watendaji wa kata. Kabla hujaingia kuchukua mkopo wowote, jiridhishe. Hakuna ubaya ukienda kwa mtendaji wa kata, ukienda kwa mtendaji wa kijiji, ukienda wilayani utakutana na maafisa wa wilaya pale watakusaidia, kuliko unakwenda mahali unakwenda kuingia mikataba, unakubaliana na watu unapewa mkopo ambao hauwezi kukusaidia kiuchumi. Na hiyo sio nia ya serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanapokea mikopo ambayo mwisho wa siku inawarudisha nyuma badala ya kuwapeleka mbele. Kwa hivyo niwaombe sana Watanzania tusiwe wepesi kutapeliwa. Tunapenda sana shortcut. Hakuna shortcut. Utaratibu umewekwa na bahati nzuri katibu mtendaji kausema hapa, tuufuate. Ofisi za serikali zipo kila mahali. Kabla hujaenda kuchukua mkopo mahali, jiridhishe hapo unapochukua ni salama. Lakini pia maafisa maendeleo ya jamii wapo. Tena Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameamua kabisa kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Na mpango uliopo serikalini ni kuhakikisha kila kata tunaifikia kwa kuwa na maafisa maendeleo ya jamii. Watawasaidia kuwaelekeza namna ya kwenda. Sawa sawa. Badala ya kwenda kichwa kichwa, unakwenda kuumizwa, unapoteza fedha, unaingia kwenye madai, wengine wanawekea mpaka vyombo vya ndani. Mimi nimeshuhudia mama mmoja ananyang'anywa mpaka bakuli za kuwapikia watoto wake chakula nyumbani. Ni kwa sababu amekwenda mikononi mwa matapeli, amekwenda kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi na amekwenda kupata shida. Tufanye hivyo. Lakini jingine, kuna matapeli wameingia mitandaoni. Katibu mtendaji, wiki iliyopita mtu mmoja karusha linki tu kwenye mtandao, mikopo ya chapchapu ya mtandaoni, sijui na nini, sijui hapo anachanganya, sijui ofisi ya rais Kenya, sijui wapi, sijui na nini, jisajili haraka haraka, ukiingia mle ndani basi unaambiwa uweke na hela na nini na nini. Watanzania tusipende shortcut. Mambo ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, serikali imeyawekea utaratibu wake. Masuala ya ukopeshaji wa namna hiyo, utaratibu wake upo. Uko chini ya ofisi ya waziri mkuu, wanasimamia. Hakuna kitu kinaitwa mikopo ya chap chap mtandaoni, kwamba unaingia baada ya dakika moja umeshapewa hela. Utaratibu uliowekwa wa kupata mikopo unapitia kwenye ngazi za halmashauri. Ukienda kule halmashauri utapewa utaratibu, utaratibu ule utafuatwa, na utaratibu wa kuwawezesha vijana upo kwenye utaratibu, lakini sio ule wa kimtandao ambao kuna watu wanakwenda kuwatapeli. Ombi langu ni hilo kubwa, tusiingie kwenye jambo bila kujiridhisha kwa viongozi wa serikali. Unaingia umeshapigwa pesa, ndio unaanza kulalamika, oh, mimi nilielekezwa kwenye mtandao, nimeshatuma 200,000 zimeenda. Umetapeliwa, ulitaka shortcut, ulitaka haraka haraka. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Naomba tuendelee kushirikiana na waandishi wa habari, tuendelee kuambia Watanzania juu ya hizi njia sahihi za namna ya kuwezeshwa, badala ya kutafuta shortcut huko. Matapeli wameshakuwa wengi huko mitaani, na wengine wanatumia majina ya viongozi, sijui kiongozi fulani ameanzisha sijui nini mfuko fulani, tena wanatumia mpaka majina ya sijui vikoba sijui nini na nini. Vikoba vina utaratibu wake. Vikoba hukutani tu na mtu barabarani tu trrr, sijui na nini. Kuna utaratibu na serikali haiwezi kaacha shughuli kama hiyo inakwenda wananchi wanatapeliwa. Tunachowaomba wananchi tuwe makini.